Huyo mzee siwezi kumsahau. Huyo mzee ndo ananitrain mimi ngumi zile za kupiga chembe na mbavu changa. Anaitwa Sergeant Limavi. Yule ndo alifanya Zanzibar sipende mchezo wa ngumi.
Umekuwa karibu sana na familia ya mzee wetu marehemu Matumla. Hivi ilikuwaje kuwaje?
Ndio.
Maana ile familia tunajua ni familia ya ngumi. Ulikuwaje kuwaje ukaingia kwenye ile familia?
Kwanza ile familia ndugu zangu. Cha kwanza, cha pili yule mzee Matumla. Mimi ndo nilifundisha ngumi. Mimi nimeanza kujifunzia ngumi klabu ya Simba pale. Nikiwa nasoma darasa la kwanza.
Du.
Kwa nacheza ngumi pale. Hizi game hizi za utangulizi nimecheza sana. Kipindi kile tunacheza kwenye mkumbi za DDC tu. Morogoro DDC, sijui hapa DDC. Huko Manzese, kote kwa Magomeni. Yule kanifundisha ngumi mimi. Alikuwa yule. Alikuwa mzee Kinyogoli. Alikuwa na mzee mmoja huyo. Huyo mzee siwezi kumsahau. Huyo mzee ndo ananitrain mimi ngumi zile za kupiga chembe na mbavu changa. Anaitwa Sergeant Limavi. Yule ndo alifanya Zanzibar sipende mchezo wa ngumi.
Watu waisikilize, Zanzibar ilikatazaga mchezo wa ngumi.
Walikataa.
Ndio huyo Sergeant Limavi.
Sababu
Sasa yule ana ngumi za hatari sana. Kuna ngumi sio mimi nikupiga, ndio maana kwamba mabouncer wao niletee wale wawili watatu napiga. Najua nipige wapi. Tena bouncer kumpiga rahisi sana, sisemi wapi. Wasije akaanza kupigwa.
Kwa hiyo ngumi Zanzibar zilikatazwa kwa sababu ya Sergeant.
Huyo mzee anaitwa Sergeant Limavi. Huyo mzee ana ngumi za hatari. Huyo mzee akakupiga hapa kati yake, yani kama umechukua chepe hivi amekuchota.
Kuna tukio lilitokea.